Vumbi watu. Kuna mmoja anasema ni Jabir au Al-Bara bin Azib anasema anakurubia mtu hakioni kiganja chake kwa vumbi linavyotimka na mishale namna inavyomiminika. Kwa hiyo kipindi kikawa kigumu sana kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtuma Al-Abbas ami yake, kwa sababu ni katika waliothibiti pale, akamwambia waite Ansar. Akawaita Ansar, ya lal Khazraj, ya lal Khazraj, hakusema Ausi wala hakusema ya lal Ansar. Na Abbas katika sifa yake, Abbas bin Abdul Muttalib ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa hahitaji spika. Nikisema hivi mnielewa. Katika watu ambao walikuwa hawahitaji spika, mmoja wapo ni yeye. Popote mtakapokuwa mtalisikia tangazo hili. Alipewa sauti kubwa. Katika Waarabu walikuwepo watu wa namna hiyo, ni jahwari sauti, jahwari, mtu mwenye sauti kubwa. Hii ni mauhiba Allah huwapa watu. Kwa hiyo yeye akawaita ya ma'shar ya lal Khazraji. Kuna wanawazuoni wanasema hapa na hikma hapa. Kwa nini al-Khazraji? Aliwaita mababu zake, aliwaita wajomba zake. Simajua kwamba katika wajomba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wa Madina. Kwa nini? Kwa sababu mzee Abdul Muttalib mama yake ni katika Bani Najjar ambaye ni Khazrajiyya. Sikule Madina kuna Ausi na Khazraj. Huyo Hashim babu wa baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika biashara zake, alipita pita akapita Madina akamuoa mwanamke wa Kibani Najjar. Banu Najjar ni katika Khazraj. Akazaliwa huyu Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi ni huyu Abdul Muttalib huyu. Hashim na ndugu yake Muttalib. Hashim ameoa mwanamke wa Bani Najjar, akazaliwa Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi akamzaa Abdullah, Abdullah akamzaa Muhammad. Huyu Shaibatul Hamdi huyu babake alipofariki akiwa yeye ni mdogo, babake ni Hashim. Lakini Hashim alishatoa usia kwa ndugu yake Al-Muttalib, mimi bwana nimeacha mtoto kule Madina, hala hala mimi nikifa umlee mtoto yule. Kweli alipofariki Hashim, huyu mzee huyu Muttalib, huyu Muttalib ibn Abd Manaf, Hashim ibn Abd Manaf, Abd Shams ibn Abd Manaf, na nani mwingine wako watatu, na Naufal ibn Abd Manaf, wako wanne. Sasa huyu Muttalibi huyu ndiye aliyehusiwa na kaka yake Hashim, akaenda akamchukua huyu Shaibatul Hamdi, akaja naye Makka. Watu wa Makka walifanya kumbandika jina wakamuita Abdul Muttalib, yani mtumwa wa Al-Muttalib, kijana wa Muttalib, ndio likawa jina lake hilo, lakini jina lake ni Shaibatul Hamdi. Sasa huyu mama yake ni katika Bani Najjar, babu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam mama yake ni Bani Najjar. Kwa hiyo wale ni wajomba zake, wale ni babu zake kwa upande wa mama wale. Kwa hiyo Abbas analijua hilo kwa sababu yeye ni mtoto wa Abdul Muttalib, ni Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ajua kwamba bibi yake au nyanya yake aliyemzalia baba ni katika Khazraj. Ndio akapiga ukelele ya lal Khazraj, kwa maana kwamba vipi nyinyi Khazraj mumwacha mjukuu wenu, mnamwacha mpwa wenu, mjomba wenu, kwa nini mnamwacha? Wale wakaitika kwa haraka kabisa, wakasogea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pamoja na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa amezungukwa na zaidi ya watu 100. Pana kikundi kidogo kama cha watu 100 wamemzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wenyewe wanasema ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yaliposhtadi akasema alana hamiya alwatis, vita vimeumana sasa hivi. Sasa wao wanasema hivi, kile inapokuja hofu na hali ngumu, ittaqaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulikuwa sisi tunakwenda kujikinga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na jitu la kutisha kabisa hili toka nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni shujaa, haogopi, atapita hapa hapa bali pa hatari, atapita hapo na atapambana hapo na atatoka salama kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu mansur wallahu ya'simuka minan nas ya ayuha ar-rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik in lam taf'al fama ballaghta risalatahu Wallahu ya'simuka minan nas wallahu la yahdi alqawma alkafirin. Kwa hiyo isma kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana narudi tena nyuma kidogo, siku ile Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati kabla ya hijra akiswali katika Al-Kaaba, alikuja Abu Jahl, walishapanga njama, huyu bwana huyu Abu Lahab, huyu bwana huyu atatuharibia mambo yetu. Sasa jambo kubwa, jambo la kufanya sasa hivi ni kummaliza tu huyu, tumvizie amesujudu, unachukua jiwe kubwa unamtisha nalo kwenye kichwa chake pale, ainuki tena na kufa hapo hapo. Kwa Abu Jahl. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda pale kwenye Kaaba kuswali, akasoma sura ndefu, akaswali kwa khushu, hamuogopi mtu yeyote. Kweli yule bwana kwa njama zake, na Mtume akisujudu usujudu kweli, akita pale kwenye sijida, hadonoi. Kwa hiyo akakita pale kwenye kusujudu. Yule bwana kweli akaja na jiwe lake, akalisomba somba, akaja nalo ili ambandike nalo Mtume sallallahu alaihi wasallam, amalize aukate mzizi ule wa fitna kama wenyewe wanavyouona mzizi ule, kumbe ni kheri kwao. Alipokaribia karibu tu, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta malaika katika sura ya ngamia, akamfukuza, akamfunulia mdomo. Angemsogelea karibu tu, angemchana chana fahal, akaogopa kama kimbia nyuma. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, lau ungekaribia ungechanwa chanwa vipande pale. Sasa wakati katika harakati hizi mambo yameshakuwa magumu na watu wametaharuk, yuko bwana mmoja akawa anamvizia vizia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anamkaribia karibu hivi, ataka kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akakaribia karibu, ngami farasi wake yuko karibu kabisa na yule nyumbu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ile ataka kunyanyua upanga tu, akamwilikwa na mwangaza, akapata hofu pale pale, sijui kama alijarishia uvipi, lakini akapatwa na hofu pale, akarudi nyuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, udnu minni, udnu minni, karibia, kaa karibu na mimi, usiogope.